Tabia ni dini ya
Alhamdulillah haqqa hamdi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa za mu'min au tabia ya Muislamu ni kuhifadhi siri, hifdhu sirr. Na hii ni miongoni mwa amana ambayo kwamba binadamu lau atapewa siri, basi ile ni amana, imekuwa ni haramu kwake yeye kuitoa ile siri ambayo kwamba amepewa na mtu. Kwa hiyo tunajua kuwa baina ya ndugu watu watakuwa kuna mambo ambayo kwamba wameelezana, mambo ambayo kwamba ni ya siri, basi haifai kwa ndugu yoyote ambayo kwamba miongoni mwa familia hiyo kutoa siri za familia hiyo. Pia utakuta wale marafiki ambao kwamba wameshibana, marafiki ambao wamependana, wamekaa kama ndugu maanake ya kuzaliwa, mara nyingi kila mmoja anafungua ile roho yake na anatoa siri zake. Kwa hivyo ikiwa wewe mtu amekuamini akakupa siri hizo, basi ni haramu kwako wewe na ni tabia mbaya, maanake kwenda kuzitoa zile siri. Pia hali kadhalika kati ya mume na mke haifai kutoa zile siri na yale mambo yaliyopita katika ndoa yenu, aidha mtakuwa katika ndoa au mtakuwa manake mnaachana manake katika ndoa hiyo. Kwa hivyo ni tabia ambayo ni mbaya, na utakuta mara nyingi utakapokuwa watu wamehtilafiana katika rai, watu wamekosana katika fikra, ama kumekuwa na jambo fulani watu wamepishana, basi inda alkhusuma, wakati kuna utesi, utakuta mara nyingi mmoja kati ya wale watu anatupa mipaka, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake anamjua, basi ataanza kutangaza kuwa huyu alikuwa kadhaa wa kadhaa, mimi namjua mimi, akaniachieni mimi nitaelezea kila kitu kinachomuhusu yeye, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa. Mambo ambayo kwamba ni ya ndani, ambayo kwamba maskini yule rafiki yake ama ndugu yake ama mume wake ama mke wake alimuamini kwa sababu yeye alimuona ni mtu ambaye kwamba hawezi kufanya khiana, kumbe ni mtu ambaye kwamba wa idha tumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Na hii ni katika sifa za wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuelezea, ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana. Katika sifa za watu ambao ni wabaya wanafiki ni akiaminiwa anafanya khiana, akipewa ile siri maanake anaitoa ile siri. Na utakuta mara nyingi mtu anapewa siri, baadaye anakwenda kwa mtu mwingine anamwambia, anampigia simu, labda njoo bana, niko mahali fulani nikupashe leo nina habari mpya, na huku ametoa ahadi kuwa ile ni siri. Akija yule mtu anaanza kumwambia yale mambo ya kimtaani, baini wa bainak, ni it is between me and you, wallahi simwambie mtu hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Basi anakuwa anamwambia ile siri wakati ametoa ahadi kuwa hatatoa ile siri, anasema baini wa bainak. Na mwingine anakwenda anamwambia mwenzake baini wa bainak, na mwingine baini wa bainak. Leo nakuwa mtaa mzima ile siri imeenea. Ujue ndugu yangu Muislamu kuwa almustasharu mutamanun, mtu akija kukutaka ushauri akakuuliza mambo fulani, basi ujue kuwa amekuamini, usifanye khiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika hadithi, anatuambia addi al-amana ila man itamanaka wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa yule aliyekuamini. Yule aliyekuamini hakikisha kuwa unaitekeleza ile amana, unahifadhi ile siri. Wala takhun man khanak, na hata ikiwa kuwa mtu amekufanyia khiana, amekufanyia khiana, basi wewe hutakikani kumfanyia khiana. Leo utakuta kuna baadhi ya mambo yanatokea, mambo ambayo kwamba ya kusikitisha. Utakuta mfano mume atakuwa ametupa mipaka, akawa amepotea, akawa ni mzinifu, yule mwanamke au mke wake akajua, basi yule mke naye pia anasema kuwa maadamu huyu mume amenifanyia khiana na mimi nitamfanyia khiana, walaudhu billahi min dhalik. Anakuwa mwanamke pia anakwenda naye kutafuta wanaume kufanya uzinifu, anasema mimi manake nina revenge, kama anavyosema katika lugha yao, mimi nalipiza kisasi. Hii ni tabia mbaya, na binadamu akifanya jambo hili atakuwa ameingia katika uhayawani, ametoka katika ubinadamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanahifadhi amana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino daha.